Kushinda. Haleluya! Hatujaumbwa kuteseka, tumeumbwa kushinda. Kwa hiyo kwenye biashara yako, pale unapofanya biashara, unatakiwa ufanikiwe. Huo ndio mpango wa Mungu. Kila alifanyalo litafanikiwa. Kwa ukiona kuna mahali inalega, jua adui ameingilia hapo. Ndicho nakwenda kufundisha leo sasa. Kwa hiyo namna gani upambane kama mtu aliyeshinda tayari? Jua katika Kristo Yesu kuna baraka, huna laana. Haleluya. Katika Kristo Yesu kila kitu kipo. Sasa badala ya kuomba, Mungu unisaidie hii biashara yangu iweze kufanikiwa, maana yake hiyo statement umetangaza kwamba hujafanikiwa, unahitaji mafanikio. Ni kosa. Ndio mtu anakuambia nimeomba sana sioni matokeo. Na mimi nakuuliza, umeombaje? Uliomba ukiwa wapi? Si tunaomba tumesimama kwenye ushindi. Hatuoni kwa macho sasa nikiongeza duka langu, lakini rohoni limeongezeka. Kwa ninaomba nikisema, Mungu, kwanza ninakushukuru kwa kunipa biashara. Haleluya. Acheni zile kauli tunajishikiza. Wakristo hatujishikizi. Bwana unafanya nini? Najishikiza. Kwa hiyo cha pili unamwambia Mungu asante kwa baraka zinazomiminika. Shetani atakwambia ziko wapi? Kuna bidhaa zina expire. Hatuendi kwa macho, tunaenda kwa imani. Mliofuata Jumatano iliyopita nilitoa kisa changu mimi mwenyewe. Na nimwambieni ndugu zangu, mimi ni mchungaji wenu, nimesimama hapa. Siku nikihubiri fundisho ambalo mimi mwenyewe siliishi, ni msanii. Na hicho kitu hata hakitawagusa. Mtanitazama tu hivi, hakuna mguso wa moyoni kabisa. Maana nafanya usanii. Kwa hiyo nikiwaambieni huyu Mungu habari zake, ninaishi kwa huyo Mungu, ninamuelewa. Uzuri mimi ni binadamu kama nyie. Kwa hiyo kama kuna mahali naona kuwa na mashaka, na mimi kuna wakati nakuwa na mashaka. Tunaanza kuelewana sasa. Kama kuna sehemu ambayo na wewe unatubu, na mimi kuna sana natubu kwa Mungu wangu. Kwa usije ukaniona hapa ukaniweka kwenye level ya juu kuliko wewe. Mimi na wewe ni ndugu mmoja. Mungu akasema nakupeleka kwa ndugu zako ukawafundishe, maana malaika akija hawataelewa.